Tunapoingia katika boma la mzee Wanyama, tunakaribishwa na hewa safi. Nyimbo za nyuni wenye furaha kwa kushabikia mandhari mazuri zinasikika bayana kutuhakikishia usalama. Kila sehemu ya boma hilo imeshamiri rangi ya kijani kibichi, hali ambayo ni tamanio ya kila mmoja wetu. Mazingira ya namna hii ni kivutio kwa mtu yeyote yule anayefahamu uzuri wa kudumu maeneo yenye hewa safi. Hivi nazungumzia nini? Alhamisi Oktoba 10 mwaka 2024 ndio iliyokuwa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Wakenya katika kaunti mbalimbali waliadhimisha siku hiyo kwa kusafisha miji na kupanda miti kama njia mojawapo ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Waziri wa mazingira Aden Duale aliongoza shughuli ya kusafisha mto Nairobi, huku akiwaonya wale wanaohusika katika uchafuzi wa mto huo kwamba sheria itatumika.
Put on notice the polluters of Nairobi River, industries, factories, slaughterhouses, Nairobi Water and Sewer Company, Athi Water and Sewer Company, those who dump, who collect garbage.
Mama wa Taifa Rachel Ruto alikuwa katika ikulu ya Nairobi katika hafla ya kuwatuza wanafunzi kutoka shule za msingi zaidi ya 1,000 wanaojihusisha na uhifadhi wa mazingira.
2022, when Kenya faced its worst drought in 40 years, it was our children who suffered the most. As families struggled to find food and water, some schools were forced to close, and some of you had to drop out of school to help your families survive.
Tuzo hiyo almaarufu Mazingira Awards ikifanyika wakati wanafunzi wamehusishwa pakubwa haswa sana katika kufanikisha upanzi wa miti milioni 15 ifikapo mwaka 2032. Mpango huu unalenga kuongeza eneo la misitu, kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, kuhifadhi vyanzo vya maji na kuboresha kilimo na usalama wa chakula. Na kuacha kwa kauli mbiu kwamba tunza mazingira nayo yatakutunza. Mie ni Andrew Kasaya.